Kazi iendelee.
Kiukweli tukizungumzia habari ya huo mradi wa VETA, kwa niaba ya wananchi tumeupokea na tumefurahia sana, kwani baada ya kupata taarifa ya huo mradi, wananchi kwanza walikubali kuja kujitolea kwa ajili ya kusafisha hii eneo. Tunashukuru serikali imewekeza fedha nyingi mpaka hapo ulipofikia. Tunaamini sasa mafanikio yanapatikana kwa namna moja au nyingine. Lakini maswali makubwa yanayotoka kwa wananchi, lini mradi unafunguliwa? Swali la kwanza. Lakini la pili, chuo hiki kitachukua watu wa kuanza nao, idadi ya watu wangapi na wafani zipi? Kwa uji wenu leo, tunaamini maswali hayo yanaweza yakapata majibu ya kina. Niwashukuru kufika kwenu, mmejionea hali halisi ya mradi jinsi ulivyofikia, lakini miundombinu pia ya sehemu ambayo mradi upo. Tumezunguka, tumeona uhalisia. Ombi letu sasa kwa serikali, cha kwanza tunahitaji mradi ufunguliwe kwa wakati kutokana na shauku kubwa ya wananchi hao. Lakini la pili, walau tupate sasa walimu wa kutosha. Naamini kwenye changamoto kama hizo, hata kwenye mashule tu haya ya kawaida utakuta shule na uanzisho ina walimu watatu afu masomo 7, kitu ambacho ufaulu wake au ufanisi wake unakuwa ni wa chini sana. Tuwaombe sasa, kwa kuwa chuo hiki kiko huku Ulanga, basi mnapoanza walau tupate walimu wa kutosha kutokana na hicho ambacho mnakuja kuanza nacho.